Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Moja ya sababu ambazo zinamtaja Diamond kuoa ni kutokana na umaarufu wake, na wa hapo nyuma tunaona katika wanawake wote ambao tunaona pengine naweza kusema kwamba ilikuwa ni ndoto ya Diamond au sio kuingia kwenye ndoa, alikuwa ni Tanasha Donna Oketch. Sasa nitajikita huko zaidi na update hii inasema kwamba Tanasha abadili dini aolewe na Diamond. Kwa nini nasema hivi? Kwanza kabisa ni kwamba nikukumbushe tu ni kwamba Diamond alikuwa ana mahusiano na Zari, lakini kwa bahati mbaya alichepuka akaenda kwa Hamisa Mobetto. Sasa kitu hicho unaambiwa kabisa kwamba ilileta shida sana, na kwa upande mwingine unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama alishindwa kurudi nyuma na kuomba msamaha kwa Zari, na baada ya hapo akaenda kwa Hamisa Mobetto ambapo kwa bahati mbaya waliweza kubeba ujauzito. Sasa baada ya kubeba ujauzito kwa namna moja ama nyingine, ujauzito wa Dylan ndio uliofanya Diamond kufikiria mwanamke wa kuweza kukaa naye na kuweza kupanga naye maisha. Sasa mwanamke ambaye inasemekana kwamba alikuwa anataka kupanga naye maisha si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch, kutokana na jinsi ambavyo Tanasha alivyokuwa na alikuwa Tanasha pamoja na Diamond walikuwa wamepanga kwa namna moja ama nyingine kuweza kwa namna moja ama nyingine au sio kuoana, na ilikuwa ni ndoto ya wote wawili. Kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni jambo la heri mno. Lilikuwa ni jambo la heri mno, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond waliweza kukaa chini na kuweza kupanga ni jinsi gani au nini ambacho kinaweza kikafanyika kwa ajili ya kuweza kumalizana na hili jambo. Na ukiangalia kabisa ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa anatamani kurudi kama zamani, kwa sababu baada ya kufanya ile kosa unaambiwa kwamba baada ya kumkosea Zari unaambiwa kabisa kwamba aliweza kuzingua, hata mashabiki nao pia hawakumuelewa hata kidogo. Unaambiwa kabisa kwamba kuna namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba ilikuwa ni kosa ambalo lilimfanya Diamond aweze kusheki au sio kimuziki, japo watu wengine hawafahamu, lakini kilichotokea ni kwamba Diamond hakutulia, na hilo lilimfanya kwa namna moja ama nyingine kutotulia. Lakini sasa hivi anatafuta mtu au mpenzi wa maisha kwa namna moja ama nyingine anaweza wakashirikiana katika mambo kadha wa kadha, kwa kama kuweza kujenga familia, lakini pia kuweza kufika kule mbali. Sasa ilipofika miaka 10 ya muziki wa Diamond Platnumz au sio, tunaona aliweza kuelekea kule Kigoma pamoja na familia yake, lakini kipindi hicho tunakumbuka alikuwa pamoja na Tanasha ndani ya Bewa au sio. Tunaambiwa walipanda treni kuanzia Dar mpaka Kigoma na waliweza kufika salama, na baada ya kufika Kigoma walianza taratibu za harusi. Japo kitu hicho unaambiwa kabisa kwamba kuna namna moja ama nyingine Diamond Platnumz haijulikani ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka aweze kuahirisha, lakini unaambiwa kwamba kule Kigoma ndio ilikuwa inatakiwa kabisa harusi iende ikafungwe au sio, na washereheshaji walikuwa tayari washajiandaa kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa go ahead kwa Diamond Platnumz ili kwa ajili ya kuweza kumpa baraka kama zote. Sasa Tanasha alibadili dini kabisa. Huyo Tanasha ni Mkristo, lakini hapo awali alikuwa Mkristo, baadaye sasa hivi ni Muislamu na anaitwa Aisha. Kwa alibadili dini ili aweze kuolewa, na alibadili dini kwa upendo kabisa, na hata alivyoachana na Diamond bado still bado yuko kwenye dini. Maana yake ni kwamba lolote linaweza likatokea, na baada lolote kuweza kutokea basi Diamond pia anaweza akaguswa, pengine anaweza kumfanya kuwa hata mke wa pili, potelea mbali, lakini ndivyo inavyotakiwa kuwa. Na unaambiwa kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanasha waliweza kukubaliana, waweza kukubaliana wafanye kitu kama hicho na baadaye waweze kuoana. Lakini kilichokuja kutokea baadaye ni kwamba Diamond aliwasikiliza zaidi wazazi wake kuliko kusikiliza nafsi yake inataka nini, na kitu hicho ndio maana kikapelekea moja kwa moja Diamond pamoja na Tanasha kutofikia mwafaka kwa namna moja ama nyingine, mwafaka ambao ungeweza kuwasaidia kuweza kufika kule mbali. Na ilikuwa sio jambo rahisi hivyo mpaka kumconvince, kwa sababu aliyefanya michakato yote mpaka Tanasha kubadilisha dini alikuwa ni Ricardo Momo. Ricardo Momo ambaye ni kaka yake Diamond, na kwa jinsi ambavyo inavyoonekana ni kwamba Ricardo Momo alitumwa na familia kwa namna moja ama nyingine kuweza kumconvince Tanasha Donna Oketch aweze kubadilisha dini. Ilikuwa sio jambo rahisi hivyo, na Tanasha aliweza kukubali, na baada ya kukubali basi akaweza kubadilisha dini. Na unaambiwa kabisa kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bado hajaweka wazi ni nani ambaye atakuja kuolewa na Diamond, lakini inawezekana kwamba pengine ile safari ilikuwa imeanzishwa basi inakuja kukamilishwa, kwamba wanakuja kumalizia ule mkia. Unaambia siku zote ukila ng'ombe inabidi umalizie hadi mkia. Sasa mkia umebakia, sasa Diamond inabidi aumalizie na hakuna jinsi. Lakini kingine ni kwamba kama endapo ataoa mwanamke tofauti na Tanasha, basi Tanasha atakuwa ni mke wa pili, kwa sababu expectation ya Tanasha au sio matarajio na mtizamo, lakini pia mipango alikuwa ameipanga kwa namna moja ama nyingine ni kuwa mke wa Diamond. Lakini kama endapo angekuwa labda hajabadilisha kwa pengine angekuwa amebadilisha tu kwa kiki, basi ingekuwa ni shida, lakini alibadilisha kwa sababu alimkubali zaidi Diamond na pia alimuelewa mno Diamond. Na Diamond kwa namna moja ama nyingine alimuelewa zaidi Tanasha, japo kwa namna moja ama nyingine ukweli unapindishwa, lakini ndo hivyo tena. Na Tanasha Donna Oketch aligundua kwamba Diamond ni kweli na ameonyesha nia. Unajua mtu unayempenda unaonyesha nia. Na nia ilikuwepo, na nia hiyo ilimfanya mpaka Tanasha kuweza kujiamini na kusema kwamba hapa nina mtu. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na confidence na unachokifanya, na aligundua kabisa kwamba endapo akifanya hivi basi itakuwa hivi, lakini mpaka sasa hivi haijatokea. Kwa hiyo nafasi pekee ambayo Diamond anaweza kuwasahisha makosa yake ni kupitia season hii ya Ramadhani, na nadhani kila kitu kitakuwa vizuri zaidi, na nadhani pande zote mbili zitaweza kufikia mwafaka ambao kwa namna moja ama nyingine huo mwafaka utaweza kuwasaidia pia kuweza kukaa pamoja kujenga familia. Na kwa bahati nzuri walibarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume, Naseeb Junior, na anaendelea vizuri kabisa. Ni kitu ambacho kimemfanya Tanasha kuwa vizuri, kuwa na furaha, kwa sababu furaha yake ni mwanae. Sasa bila mwanae mambo hayaendi vizuri. Lakini pia Diamond pia anafahamu kabisa kwamba ile familia hawezi kuitupa, hata afanye nini, lakini all in all lazima atarudi nyuma, lazima ataomba msamaha, lazima atapiga goti, lazima ataomba kwa mara nyingine tena aweze kupata ridhaa ya kuweza kukaa pamoja na Tanasha. Lakini je, Tanasha atakubali? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.